Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo shinda kushindwa kwa kuutolea uzao wako sadaka ili kuushikamanisha. Kitabu cha Amosi sura ya 9 ule mstari wa 11. Bwana anasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Lengo la kwanza la somo hili ni kusaidia uzao wa mwanamke ujue cha kufanya kiagano wakati haujui cha kufanya kiagano. Narudia sentensi vizuri. Lengo la somo hili ni kusaidia uzao wa mwanamke ujue cha kufanya kiagano wakati haujui cha kufanya kiagano. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28. Na walipokuwa wakila, Yesu aliutwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Anasema hii ndiyo damu ya agano. Kwa lazima uzao wa mwanamke ujue cha kufanya kwenye agano, ndipo utanufaika na hilo agano. Ukiwa kwenye agano la kimungu, wakati hujui la kufanya kwenye hilo agano, ni sawasawa na kutokuwa na agano. Uzao wa mwanamke lazima ujue cha kufanya kwenye agano. Anasema hii ndiyo damu ya agano, inamwagika kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, nyinyi uzao wa mwanamke. Kwa kama damu imemwagika kwa ajili yetu, maana yake mimi na wewe tunahusika na hilo agano. Kwa Yesu akumwaga damu msalabani kwa ajili yake, kamwaga damu msalabani kwa ajili yetu. Kwa kama damu imemwagika kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya nini sasa? Kama damu imemwagika, Bwana, damu hii unaiona hii ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya nini? Kwa kama hujui damu ya agano na kuitumia damu ya agano, ni sawasawa na kutokuwa na agano. Kuwa na chakula lakini hauli chakula ni sawasawa na kutokuwa na chakula. Kuwa na gari wakati hujui kuendesha gari ni sawasawa na kutokuwa na gari. Kuwa na agano wakati hujui kulitumia agano ni sawasawa na kutokuwa na agano. Kwa agano ambalo Mungu ametupa, anataka kila mmoja ajue kulitumia. Kwa lengo la pili la somo letu ni kukusaidia au kumsaidia mzao wa mwanamke aweze kuishi ndani ya agano, aweze kuishi ndani ya agano dhidi ya maagano ya ukoo, maagano ya kabila, maagano ya kifamilia. Narudia, lengo la pili la somo letu ni kuusaidia uzao wa mwanamke, yaani mwanadamu na uzao wake, aweze kuishi ndani ya agano dhidi ya maagano ya kabila, maagano ya ukoo na maagano ya familia. Ndani ya agano kuna maisha ya kiagano. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi. Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nitakaa ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni na kuyateketeza. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kama vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Anayenielewa aseme amina. Kwa Bwana Yesu anaeleza kwamba hii ndiyo damu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi ikishaondoka, Yesu anatupa mfumo wa kuishi. Anasema sasa hamtakaa kama mlivyokuwa mnaishi zamani. Hamtakaa kwenye maagano ya mababu na mabibi, sasa mtakaa ndani yangu, maana yake ndani ya agano. Kwa bahati mbaya Wakristo wengi hawajui siri hii. Wanaishi wanavyotaka wakati wana mkataba, wana agano. Matokeo yake wamekatwa na kutupwa nje, wakifikiria bado wanaendelea na Yesu. Kwa kama uelewi Yesu alichokifanya msalabani kina maana gani kwako, hautaelewa faida ya Yesu kufa msalabani. Kwa tunaweza kuwa na Ukristo usiokuwa na maagano ndani kwa sababu ni dini.
Mimi nataka utoke kwenye Ukristo wa kidhehebu dhehebu kidini dini, uingie kwenye Ukristo wa kiagano. Kwa hapa anasema wazi wazi na anaeleza, utashinda kushindwa kama utajua haya mawili niliyoyasema. Watu wengi wa Mungu wanashindwa kwa sababu hawajui kwamba Yesu Kristo ni mfumo wa maisha. Yesu Kristo ni mfumo wa maisha tosha. Ukikaa ndani ya Yesu ana mfumo wake wa kukaa ndani mwake. Kwa kama ukiamua kuokoka, ukamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, yeye anakupa mfumo wa kuishi. Hautaishi kama baba zako, hautaishi kama mababu zako, hautaishi kama watu wa familia yako, utaishi kama mwana wa Mungu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ukiamini unapewa mfumo kama mwana, unapewa maisha pale utakapokubali kuingia kwenye agano. Yako mambo ya kuzingatia yatakayokusaidia wewe kuingia ama kuingiza uzao wako kwenye agano. Mikakati 7 itakayosaidia uzao wa mwanamke kuingia kwenye agano la kimungu kupitia Yesu Kristo, ambayo ukiitumia itakupa uhalali wa wewe kukaa ndani ya hilo agano, kwa sababu umeitumia mikakati ya kiimani. Mkakati wa kwanza, andika hivi: shinda kushindwa kwa kuutolea uzao wako sadaka kinafasi ili kushikamanisha kiagano na Yesu Kristo. Ili kushikamanisha kiagano. Kwa hiyo hakuna agano, andika, hakuna agano linalofanyika pasipo sadaka. Hakuna agano la kiroho linalofanyika pasipo sadaka. Tunaanza na agano letu na Mungu. Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hapa tunamuona Yesu anatolewa sadaka ili afanyike upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Kuna sadaka. Kwa ili Mungu atupate sisi na sisi tupate haki ya kuitwa wana, kuna damu ya mwana kondoo imemwagika. Ufunuo 5:9-12. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hapa tunaona damu ya Yesu inatajwa. Kwa Biblia inasema ametununua. Kwa nini wanatumia lugha ya kununua? Maana yake alilipa deni tulikokuwa tumeuzwa kwa damu za makafara, kwa damu za matambiko, kwa damu za sadaka zilizotolewa kwa miungu ya mababu na mabibi. Kwa sababu alituuza huko, Yesu akatununua ama akatukomboa, ili mimi na wewe tupate haki kama uzao wa mwanamke. Kwa kuna mtu alitoa sadaka hiyo, anaitwa Mungu. Ukishapata uhalali wa kimungu, wewe unapopata watoto wa kike na wa kiume, kwa lazima uwalete mbele za Mungu kuwashikamanisha na Kristo, kwa sababu wewe ni Mkristo. Ukishapata uhalali wa kiroho, umeokoka tayari.
Wajibu wako baba, mama, ni kuleta uzao wako mbele za Bwana, kuushikamanisha na Mungu uliyemwamini. Kabla ya kuamini, baba zako na bibi zako na mababu zako walikupeleka kwa miungu kisadaka, ukakabidhiwa huko. Leo umeamini, maana yake unatolewa huko. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha. Kwa wale ambao tumeamini, tumehamishwa. Tunahama toka agano A tunaenda agano B. Kama unahama, usiache uzao wako. Kama unahama, usiache mali zako. Kama unahama, usiache maisha yako huko. Hapa tunajifunza ili wana wa Israeli watoke utumwani Misri. Mungu aliwaambia watoe sadaka ili wana wa Israeli watoke kwenye agano la utumwa. Mungu aliwadai sadaka. Ili mwanadamu atoke kwenye utumwa Misri, Mungu aliwadai sadaka. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza andika mpaka wa 26 huko utasoma. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye miimo ya milango. Kwa nini anasema miimo ya milango? Mlango unatumika kupitisha kitu kiagano. Na kwenye Ufunuo 5:9-12 umetajwa mlango wa kwanza ni kabila. Anaposema mlango, haongelei mlango ambao, anaongelea mlango wa kiroho. Ili mzimu ikukamate, lazima iwe ni mizimu ya kabila lako, lazima iwe ni mizimu ya ukoo wako, na lazima iwe ni mizimu ya kifamilia. Kwa damu ilipelekwa kwenye miimo ya milango, na wewe kiagano peleka damu ya Yesu kwenye miimo ya milango. Lango la kwanza la kabila, lango la pili la familia, lango la pili la ukoo, lango la tatu la familia. Peleka damu inene mema kwenye lango. Tunatakiwa sisi sasa, baada ya kuokolewa, tumepata uzao kama Wakristo, lazima tuutolee sadaka ili kuukabidhisha kwa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Basi ilipokuwa hapo siku za karamu zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akatawakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu moyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kila mmoja aseme amina. Kwa hapa tunajifunza kwa mtu wa Mungu anaitwa Ayubu. Kwa Biblia inasema siku zote aliwaweka watoto wake wakfu, ndio maana ya kutakasa. Aliwakabidhi mbele za Bwana, akawatenga na kilicho kiovu. Kwa unapomleta mtoto wako ukamtolea sadaka mbele za Bwana, maana yake sadaka yako inabeba haja ya moyo wako. Mungu jambo la kwanza anamtenga na kilicho kiovu. Mkakati wa pili, shinda kushindwa kwa kuutolea uzao wako sadaka, ili Mungu aitumie sadaka hiyo kama mpaka wa kuzuia miungu mingine isiufuatilie uzao wako kiagano. Kwa sadaka inasimama kama mpaka kuzuia miungu mingine ikose uhalali kiagano. Kwa hata kama kuna watu watatambika, tambiko lao halitakuwa na nguvu juu yako, kwa sababu kuna sadaka inayonena juu ya uzao wako umeitoa. Waweke kalai, waweke vibuyu, wawaite usiku wa manane kwenye makaburi na njia panda, kwa sababu kuna sadaka kwako, hawatawapata. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Lakini mimi nasoma 22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayokaa. Chenye uzito hapa ni watu wangu. Kuna watu wao na kuna watu wangu. Ukishaokoka unakuwa mtu wa Mungu. Ukishaokoka unahesabiwa haki kuitwa mtu wa Mungu. Sababu ya kufanya uitwe mtu wa Mungu ni kwa sababu umekubali kuokoka. Kwa anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, nitatenga nchi ya Tanzania, watu wangu wanayokaa.
Ili hao mainzi hawa ni miungu, ni mzimu wa inzi unaitwa Serapea. Kwa mapigo yale 10 yaliyopigwa Misri, Mungu alilenga kupiga miungu 10 ya Misri. Na nimeitaja majina moja baada ya mwingine, nimeweka na maandiko. Ukisoma haraka haraka unaona mapigo 10. Kwani Mungu alikuwa anapiga? Alikuwa anapiga upepo? Kuna kitu kilikuwa kinapigwa, inaitwa miungu ya Misri. Kwa hapa anaposema nitatenga watu wangu ili hao mainzi, kwa lugha nyingine ya huku tunatumia hiyo mizimu. Kwa mainzi ni sawasawa na mizimu. Anasema au mainzi wasiwe huko, maana yake hiyo mizimu isiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Kwa inaambiwa Misri kwamba kwa sababu hawa watu ni watu wangu, nitawatenga na watu wako. Kwa hiyo mizimu ina watu wake, kabila lina watu wake, ukoo una watu wake, na Mungu ana watu wake walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Wewe unaondolewa kwenye kabila lako, wewe unaondolewa kwenye ukoo wako, wewe unaondolewa kwenye familia yako kiagano. Kumbuka tu kwenye mambo ya kiagano. Sio kaenda kuuza shamba unasema nimehamishwa, hapana. Kwa unatengwa na mainzi. Inzi ni mizimu. Kwa kabila lako lina mizimu, ukoo wako una mizimu, familia yake ina mizimu. Lakini kwa sababu unanunuliwa na umekubali kununuliwa, lazima ufahamu kinachofanyika. Kwa Mungu anasema kama tutakabidhi vizazi vyetu, tutakabidhi watoto wetu, Mungu atawatenga. Yale mainzi, ile mizimu haitapata uhalali wa kutoka Kagera, kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka kwa Wasukuma, kutoka kwa Wachaga, kutoka kwa Wapare, kutoka kwa Wapangwa, kutoka kwa Wahee, kutoka kwa Wachaga, kuja kwa mtoto aliyezaliwa kwenye mlango huu. Njia mojawapo inayotumika kumhamisha mtu ni sadaka. Kwa sadaka unapoitoa, anasema sadaka yako ilipo ndipo na wewe ulipo. Ndio maana kwenye makabila yetu mtoto anapozaliwa wanadai kitovu, lengo wamtoe sadaka kwa miungu. Kwa wewe uliyeokoka usipeleke kitovu. Ukishapeleka kitovu umempeleka mtoto, kuja kumtoa huko itakuwa ni sindimba. Wanasema alitupa mwenyewe, alileta mwenyewe. Kwa hiyo kitovu cha mtoto wa Mkristo hakipeleki kwa mizimu. Ukisha kipeleka unaipa mizimu inamiliki mtoto. Kwa hata hilo lazima mliangalie. Kwa anasema nitaweka mpaka, nitatenga, nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, na nitafanya ishara hiyo. Kwa kama ukikimbilia kuombewa tu, lakini ukaruka hatua ya kwanza ya kuokoka, ni sawa sawa na kumpiga perfume bata. Baada ya dakika mbili utamkuta kwenye tope. Kwa kuna watu wanapenda maombi lakini hawampendi Yesu. Mimi nakwambia bila Yesu uchomoi. Kwa shida nyingi ya Wakristo wanatafuta matibabu. Mchungaji naumwa, mchungaji naumwa, mchungaji naumwa, mchungaji naumwa. Sawa, mchungaji sio daktari. Kama unataka uponyaji, uponyaji wa kimungu upo kiagano. Kwa ukilikataa agano, umekataa uponyaji. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema kiagano akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akuvisha rehema na fadhili, akushibisha mema. Sasa wengi ukiwaambia kuokoka, anajua unambadilisha dini yake. No, hapa tuongelee habari ya dini, tunaongelea habari ya uokovu. Kwa uokovu si swala la kizehebu. Uokovu ni lazima kwa kila mwanadamu. Kwa unapokataa kuokoka halafu unasema uombee kichwa kipone, mimi nakwambia unapoteza muda. Mungu hayumo kwenye mambo ya kitoto. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Pumziko utalipata kwanza ni la rohoni la kutubia dhambi, ndipo twende kwenye hayo mengine. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa Biblia inasema nitaweka mpaka. Kwa unapokabidhi uzao wako kisadaka, umeuwekea mpaka. Kwa ni lazima mzazi mwaka kwa mwaka ufanye ibada hii. Wakati wao wanakwenda kila mwaka kwenda kutambika, na we kila mwaka Kabidhi uzao wako, utolee sadaka na usemee mbele za Mungu. Mwambie Mungu nilelee, mwambie Mungu nilindie. Nakwambia utafurahia matunda ya uzao wako. Hakuna uharibifu utakaopata watoto wako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakutetea. Mkakati wa tatu, shinda kushindwa kwa kutolea uzao wako sadaka, ili hiyo sadaka iwe na sauti zidi ya sauti nyingine za kimiungu tokea kwenye kabila, tokea kwenye ukoo, tokea kwenye familia. Shinda kushindwa kwa kuutolea uzao wako sadaka, ili sadaka iwe na sauti zidi ya sauti za miungu tokea kwenye kabila, sauti za miungu tokea kwenye ukoo, sauti za miungu tokea kwenye familia. Waebrania 11:3 na 4. Kwa imani twafahamu kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vile vilivyo dhahiri. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Sema amina kwa Yesu. Neno kunena. Kwa hiyo ukisoma Biblia, Bwana anaeleza sauti ya sadaka. Kwa andika kwamba sadaka itolewayo kwa Mungu ama kwa miungu ina sauti. Unapotoa sadaka kwa Mungu ama kwa miungu, hiyo sadaka yako ina sauti. Wakikutolea sadaka kinyume kwenye nyumba za mizimu, hiyo sadaka inasema kule. Kinachoweza kuizuia hiyo sadaka isiwe na sauti juu yako ni sadaka uliyoiachilia mbele za Bwana Mungu wako. Kumbuka, ufalme wa giza unakuita adui, na wewe ufalme wa giza unauita adui. Hakuna urafiki. Kwa ukisema mimi siendi kutambika kama ndugu zangu wanavyotambika, alafu kaenda nyumbani ukalala, wafa. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunahitaja jina la Bwana. Kama wao wanataja na wewe taja. Kama wao upande wa A wanatoa sadaka, na wewe upande B toa sadaka. Kama wao wanataja mabaya ya kupate, wenda wazimu ukupate, na wewe taja mema ya kupate, wenda wazimu wapate wao. Kama wao wanakusanyika kinyume, na wewe kusanyika mbele za Bwana. Kosa kubwa la kanisa ni kutokuwajibika upande wake. Kwa wakati wao wanatambika, wanatoa sadaka za kila familia, wanaweka madhabahu, wanataja majina ya watoto kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Wewe ukija kanisani unapiga bla bla. Mchungaji niombee, uombi chochote. Mimi namjua babu yako mimi. Wewe ndio mwenye uwezo wa kudhibiti miungu ya ukoo, miungu ya mababu. Unaitaja, unaifunga, unawafunga wale wazee. Lakini wewe badala ya kutaja unakaa umenyosha shingo kwa baba mchungaji akuombee. Karibu sana. Lakini leo nakupa maarifa, Ezekiel 30:22. Bwana anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu, atakaye fanya agano na mimi kwenye familia, atakayefanya agano na mimi kwenye ukoo, atakayefanya agano na mimi kwa ajili ya watu wake. Lakini anasema nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Kwa wewe dada, kaka, baba, mama, umeokolewa ili ulisimamishe agano la Mungu kwenye familia yenu. Acha kulala. Kama hutaki ndugu zako waangamie, wabebe kama baba. Kama unataka ndugu zako wasiangamie, wabebe kama mama. Unabeba na sadaka zao unaweka bila kujali wako wapi saizi. Wewe ni kuhani wa familia yako, na kazi ya kuhani huombea watu wake, utubu dhambi zao, na anawatolea sadaka watu wake. Ndiyo sifa ya kuhani. Anawaombea watu wake mbele za Mungu, anaungama dhambi zao na anawatolea sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza soma mpaka mstari wa 18. Wana wa Israeli walipokusanyika wakamwambia Samueli, usiache kutuombea kwa Mungu, usiache kutuombea kwa Mungu. Wanajua mwenye sara ya kuwaombea ni kuhani wao, wanaita Samueli. Angalia mahali pale Samueli aliomba akaungama dhambi zao. Andika, Samueli aliomba akaungama dhambi za Israeli na akatoa sadaka. Biblia inasema ule mstari wa 10, alipokuwa akitoa sadaka, Baba kutoka mbinguni akapiga ngurumo, akafadhaisha miungu ya Wafilisti, akafadhaisha mizimu ya Wafilisti.
Wana wa Israeli wakainuliwa tena kwa sababu kuhani wao waliwaombea na kuwatolea sadaka. Simama kama kuhani wa familia. Weka sadaka, weka maombi, weka maungamo, shikamanisha uzao wako, shikamanisha familia yenu, shikamanisha watu wako. Mwambie Baba, hapa naweka mipaka, mizimu haitaingia, wachawa wataingia, uganga utaingia, kifafa hakitaingia, kansa haitaingia, vifo kabla ya muda havitaingia, kutokuolewa hakutaingia. Unaweka mpaka, unaomba, unatoa sadaka asubuhi, jioni, mpaka kitakapoeleweka. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini angalia unachokifanya Mkristo wewe. Huombi chochote. Hako unakunywa maji ya upako, vimaji vya upako, vitambaa vya upako, visopusopu vya upako, vimesomwa wapi hapa? Umepewa nafasi ya kufanya vitu vya kufanya ufanye. Unaanza kuokota takataka. Jioni ya leo kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Hata kama umetobolewa macho kama Samsoni, anza upya. Hata kama unaumwa, anza upya. Hata kama umepata hasara, anza upya. Yapangilie mafaili kwa mafaili, utamuona Mungu. Naongea na wewe my friend. Kwa Mungu yu wazi. Unaweza ukaona tangu uokoke umefanya nini. Mwisho unaona na wewe unafuatiliwa. Kizubaa watoto wanafuatiliwa. Simama katika zamu yako. Biblia inasema usichanje chale mwilini mwako. Alikataza chale, Mungu anajua, kwa sababu kutoa chale ni kutoa sadaka kwa miungu, kwa damu. Sasa wewe kama unataka uone Mungu umeachama unakunywa, hapo ndipo utakapomtafuta Mungu, pia anapokea sadaka ameachama. Kwa ni lazima uwe na tahadhari, hasa wale ambao wenye mcharuko mcharuko wa kwenda kwa waganga. Nyinyi nendeni mtaona. Nasema anza upya. Uanze kuungama wewe na kuiambia machale kwa heri, mganga sinione. Kuna wengine hawajatubia hayo walioyafanya. Maagano, umesaini maagano alafu unajifanya kama una agano. Mwisho unakaa kwenye wokovu na uweseka. Sababu ni nini? Maagano uliyoyafanya. Bwana asifiwe. Agano linabatilishwa kwa agano. Kwa lazima uweke agano. Yoshua anasema, Yoshua, mimi na wanangu, mimi na watoto wangu, mimi na kaka zangu, mimi na dada zangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa sababu wanajua bila kuwabeba nyumba yake itapotea. Wewe na nyumba yako, yule na nyumba yake, tunakwenda mbele za Bwana kuweka agano kupitia sadaka utakazozibeba. Sasa mchungaji, nifanyeje? Sadaka yako unaigawanya gawanya vipande vipande. Unagawa kipande cha wa kwanza, kipande cha wa pili. Ndio maana unaona Mwanzo 49 Yakobo aliita watoto wake 12, kila mtoto alitamka baraka juu yake. Hakupiga ya jumla. Akaambia Ruben kaa hapa, Simeoni kaa hapa, Lawi kama hapa, Naftali kaa hapa, Zabuloni kaa hapa. Anatamka mtoto mmoja kwa mwingine. Ukienda Kumbukumbu la Torati 33, Musa kabla hajafa naye alitamka baraka kwa makabila 12 ya Israeli. Wewe tukikwambia hapo ombee watoto, unasema Mungu naombea wanangu, naweka taja moja moja bwana. Mwanao wa kwanza ni tofauti na mwanao wa pili. Ndio maana Mungu akupa mimba 7 kwa wakati mmoja. Kama alikupa mtoto mmoja mmoja, maana yake hiyo ni taasisi tosha. Kama Mungu alikupa mtoto mmoja mmoja, maana yake huo ni ufalme tosha. Kwa usiunganishe falme, zitapigana. Kaini na Abili ni ndugu. Umeelewa? Wale ni mapacha wale. Mmoja akamuua mwenzake. Esau na Yakobo ni mapacha. Ugomvi ukatokea tumboni, unafahamu? Au umesahau? Kwa falme mbili haziunganishwi. Kwa lazima kila mtoto muombee alivyo. Utamke baraka juu yake, usichoke. Ndio maana mimi nikianza kuomba naombea mtu mmoja mmoja, lakini naweza nikapiga bei ya jumla, nyanyua mikono, raba shanda, na kuwekea mkono kama ulivyo. Ninajua ndio Biblia inavyotaka. Na jioni ya leo nitakuombea. Kama kuna matatizo yanakutesa, Mungu tunamwambia tunataka tuanze upya. Usikimbilie kujitumbukiza kwenye bwawa, kuna mamba kule ndani. Chunguza kwanza maji kabla hujajitumbukiza. Ingia kwenye agano. Ingia kwenye agano. Nasema ingia kwenye agano. Narudia tena, ingia kwenye agano. Nasema tena, ingia kwenye agano. Tunakwenda kuomba, naomba usimame sasa, tunakwenda kuabudu. Sema, Bwana Yesu, leo naanza upya kwa mkono wako wenye nguvu. Leo natubia dhambi zangu na makosa yangu kwa damu yako Yesu.
Leo ninabatilisha falme za giza, falme za kiganga, kila mafungamanisho ya kisadaka walionifungamanisha kwenye miungu ya mababu na mabibi. Leo najitenga na kila zao la kuzimu. We kuzimu, we kuzimu, we kuzimu, we kuzimu, we kuzimu, we kuzimu, we giza, na kukataa kwa jina la Yesu. We pepo, we pepo, wahudumu, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, toka, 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 toka. Anza kuomba, toka, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo, natenga leo na kutenga leo. Anza kuomba sasa. Baba, napiga pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo. Anza kuachia kila aina ya mizimu, anza kuachia kila aina ya uchawi, anza kuachia kwa damu ya mwana kondoo. Tunapiga pepo wote, waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa. Anza kuyakataa, piga ngome zao, futa sadaka zao, futa maagano yao. Tunafuta kila agano, agano la kichawi, agano la kiganga, agano la mizimu, leo tunaliondoa kwa jina la Yesu. Orabakosaka orabakandarabaira yandarabakairabo. Futa hayo maagano, anza kuyafuta, anza kuyafuta. Aliyelala karara, futa maagano yao. Omba kwa imani, mwambie Bwana Yesu, leo navua kila aibu yao, kila aibu yao, kila aibu yao, kila aibu yao, aibu za mizimu leo tunazivua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nalifuta agano, agano la mizimu leo linaondoka. Funguka leo kwa damu ya Yesu Kristo na kuweka chini ya agano, agano la damu ya Yesu liwe juu yako na kufuta leo na kuondoa sasa kwenye hilo agano. Agano la kichawi halitakaa kwako, hilo agano la miungu, hilo agano la mizimu linaondoka kwako. Futa hilo agano, hilo agano lao likuachie leo kwa jina la Yesu. Hilo agano lao linaondoka kwako, hilo agano lao, piga hilo agano leo linaondoka, piga hilo agano leo linaondoka, piga hilo agano. Ulifungwa kiagano, ulifungwa kisadaka, leo tunabatilisha kila agano la mizimu linaondoka leo. Agano lao, walikamata ndoa yako, walikamata maisha yako, walikuweka kiagano, piga agano lao. Walikufunga usikae na mme, walifunga usikae na ndoa. Roko takaraba ondaraba kairabo ondaraba kairabo, kwa jina la Yesu, hilo agano la mizimu leo linaondoka. Kila agano lao linalokutesa leo linaondoka. Hilo agano la mababu leo linaanguka. Kila mti mkubwa leo unapinduka. Hayo majoka yao leo yanaondoka. Huo uchawi wao leo unaondoka. Hilo agano lao leo nalibatilisha. Toka agano, agano la kimizimu tunalikataa leo. Leo unahamishwa kwa damu ya mwana kondoo. Hilo agano lao leo linabatilishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hautafungwa. Piga maagano, kila agano lao, agano la kimizimu walikuweka kwenye agano. Wewe irungu, irungu mkama, na piga sasa kila nyaruju, kila nyaruju, kila agano, agano la uganga linaondoka sasa. Hutashikiliwa na mizimu ya uganga leo naipiga sasa. Roho ya kuchanganyikiwa na kuvurugika, na choma nyaruju yao, na piga huyo kondoo. Sadaka uliorishwa, walikuchinjia sadaka, sadaka za kuchinjwa, na batilisha hilo agano lao, hilo agano lao wakuachilie leo. Kila agano lao linaondoka, linaondoka. Sadaka walizokutolea, sadaka walizofunga kwenye familia ili uwe mganga, na piga agano la uganga wa kienyeji leo linaanguka. Hilo agano lao linaanguka leo. Walikuwafunga kiagano, hilo agano rakamairabo, rakamairabo rikama, kwa jina la Yesu, hilo agano lao linaanguka, linaanguka, Hilo agano lao linaanguka, hilo agano lao. Rakataka saira. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Orabaka saira, orabakairabo. Piga maagano ya kabila lako, piga maagano ya ukoo wako ya kuachilie leo. Agano, agano la mababu na mabibi leo linadondoka. Hilo agano la kimizimu leo linaondoka. Hilo agano, hilo agano walilokutupa leo linaondoka kwa damu ya Yesu. Hilo agano linaondoka, linaondoka. Tupa agano, tupa agano lao, agano la kimizimu leo linaondoka kwa jina la Yesu. Tunapindua sasa hayo maagano yao, hayatakaa kwako, hayatakaa kwako. Omba dada, omba mama, hilo agano lao linapinduliwa, linapinduliwa, halitakaa kwako. Futa maagano, wakuachie wachawi, wakuachie uganga, toka sasa. Walichinja mbuzi, walikamata kitovu, leo wanakuachia. Naita jina lako na kutenganisha na makaburi ya kwenu na vikapu vya kwenu na vibuyu vya kwenu. We mzimu, ondoka, ondoka, piga mizimu yao. Tunapindua, tunapindua. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, roko sairabo, raka sairabo, roko tairabo. Damu ya mwana kondoo, tunapiga pepo, waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa. Inua mikono yako, tunapiga pepo, pepo aina zote watakaa kwako. Tunapiga pepo wa aina zote hawatakaa kwako, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mzimu, kataa mizimu, mzimu wa babu, mzimu wa nyoka, we joka, we joka, we joka uliyekaa kwenye kizazi, toka, tunakupindua. We joka uliyekaa kwenye kizazi, we joka uliyekaa kwenye kizazi, tunapindua, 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 tunapindua. Pindua sasa, pindua sasa, pindua sasa. Rika sairabo, rika sairabo. Inua mikono yako, tunapindua kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya mzimu unaondoka. Huo mzimu wao unaondoka. Agano la mizimu halitakaa kwako, halitakaa kwako. Walikushikilia mashangazi, piga kaburi, we kaburi achia, we mauti achia, we kuzimu achia, hautakaa tena kwa jina la Yesu. Pando la giza leo linaondoka, pando la kaburini leo linaondoka, kila mzimu unaondoka, unaondoka, unaondoka. Inua mikono, kila mizimu yao inaondoka, kila mizimu inaondoka, kila mizimu inaondoka, kila mizimu inaondoka, kila mizimu inaondoka. Piga agano lao, piga maagano, futa maagano, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inashuka kwako, inashuka kwako, inashuka kwako, inashuka kwako. Rakataka sairabo, rakataka sairabo, rakataka sairabo, orabakoraba, yakatairabore, indarabakairabo, ondarabakairabo, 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 yakataka saira. Tunapiga sasa kila lango lao ya kiganga na kichawi, tunafuta maagano, mizimu, uchawi na uganga hautakaa kwako. Leo tunafuta maagano kwa jina la Yesu. Orabakosa yakataka saira, orabakoraba, yandarabasika, orabakoraba. Agano la mateso halitainuka tena, agano la kiganga halitainuka tena, agano la mizimu halitainuka tena kwa jina la Yesu. Hilo agano lao halitainuka tena kwa jina la Yesu. Hilo agano lao tunalifuta leo. Agano la mizimu linaondoka kwako kwa jina la Yesu. Toka maagano, toka mateso, toka vifungo, havitainuka tena. Tunakataa aibu, tunakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Omba kwa Mungu, ita Bwana Yesu, yuko mahali hapa. Tunafuta maagano yaliyokutesa yatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la mateso, oramakosa, orabakosa, rakatakaraba, oramakosa, tumbo lisilobeba mimba litabeba mimba, tumbo lisilozaa linakwenda kuzaa, maziwa yasiyonyonyesha utakwenda kunyonyesha. Nafungua tumbo lako, naliweka agano, agano la kimadhabahu, utabeba mimba, utazaa watoto kwa sura yako na mume wako. Napiga miungu inayokula watoto haitakula tena. Toka mizimu kwa jina la Yesu, hautakaa juu ya uzao wa mwanamke huyu. Nafungua lango, lango la kubeba mimba likafunguliwe kwako. Kila mzimu unaondoka, kila kuchanganikiwa hakutakaa kwako kwa jina la Yesu. Pando la giza leo linaondoka, pando la mizimu leo linaondoka. Hilo agano lao, agano la mateso leo linaondoka Omba kwa imani. Rika sakaraba rakatakaraba, toka mizimu, toka uchawi, kila kifungo leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Oramakoraba, hilo agano lao leo linaondoka, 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 hilo agano lao leo linaondoka kwa jina la Yesu. Hilo agano lao leo linaondoka, hilo agano lao. Futa maagano, futa maagano, omba kwa imani. Hayo maagano, maagano ya mizimu, maagano ya majini, piga yaondoke. Omba kwa imani kwa jina la Yesu. Anza kuomba leo, ita jina la Bwana. Orabakosaka rakatakaramako, omboleza na kulia, futa maagano na watesa, futa magonjwa yaondoke, roho ya magonjwa na mateso, roho ya magonjwa na kiburi, ondoka, tunakukataa. Omba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Tunaanza upya Baba, tunakataa mizimu iliyozuia ndoa, iliyozuia kazi, iliyozuia elimu, iliyozuia ustawi. Robo takarama, robo takaramako, rakatakaramako, rindarabako takaraba, riandaraba sandaraba, orabako sakaraba, rakatakarama sika, orabako takarama, rambakontakarabako, riandaraba sandaraba. Omba kwa imani, tunainua sadaka, ombea sadaka yako, semea sadaka yako, kuna kitu kinafanyika. Oramako sakaraba, oramaka sakarama, rindarabako takasa, rikatakarama sairaba. Inua sadaka yako, tunamaliza ibada namna hiyo. Inua sadaka yako, weka sadaka yako, mwambie Bwana, leo naleta sadaka yangu juu ya madhabahu hii Bwana, niondolee mateso, niondolee vifungo, niondolee magonjwa. Magonjwa yatainuka tena, kuzimu haitainuka tena. Rika sakaramako rakataka sakaraba orabako takasa rambotoko sakaraba rimbotoko sakaraba. Tunaachilia neema, tunaachilia kibali, tunaachilia kufunguliwa, tunaachilia uponyaji, tunaingia kwenye agano tena, agano jipya, agano la damu yako Yesu. Tunajishikamanisha na wewe, Mfalme wa falme, Bwana mabwana, Mungu wa miungu. Ni jioni yenye uponyaji, ni jioni yenye rehema. Rikatakarabako riakashakaramako riakasakaramako, matesa yatainuka tena. Tumebatilisha maagano yote, twaja kwako Baba. Sante kwa kutupa ufahamu. Oramako sakaba. Inua mikono yako, sema ee Yesu, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako iwe juu yangu, iwe juu yangu na juu ya uzao wako. Damu yako iwe juu yangu na juu ya uzao wangu na juu ya mali zangu. Kuanzia leo naweka agano ndani ya damu yako. Naomba unipe mfumo wa maisha, mfumo wa maisha, mfumo wa maisha, nipate kuishi, nipate kuishi ndani yako na wewe Yesu ndani yangu. Najikabidhi kwako, niwe wako, uwe wangu. Leo najitenga na roho ya mizimu, haina fungu wala sehemu ndani mwangu. Miungu ya ukoo toka, miungu ya kabila toka, miungu ya familia toka. Leo na wakataa, naweka mpaka. Tangu sasa hamtanishikilia mimi na uzao wangu. Leo hii najitenga na miungu ya nchi ya Tanzania, haina fungu wala sehemu juu yangu na uzao wangu. Kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume na ihesabu kinyume, haina nguvu tena. Sadaka zao, kafara zao leo nabatilisha. Toka kila kafara walionifunga nayo leo naing'oa Kwa damu ya Yesu. Inua mikono. Mungu mkuu, uliondoa agano la kwanza, ukasimamisha agano la pili. Na jioni ya leo tunasimama. Tunaondoa la kwanza, tunasimamisha la pili. Tazama sasa yanakuwa mapya. Maisha yako yanakuwa mapya. Uchumi wako utakuwa mpya. Ndoa yake itakuwa mpya. Elimu yake itakuwa mpya. Nguvu zako zitakuwa mpya. Kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu ulio hodari ukasimame na wewe. Mpe Bwana makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.